Ni ukweli wa mambo usiopingika kwamba maandiko matakatifu yalituagiza enendeni mkazaliane, especially kwa watu ambao mna ndoa zenu. Elizabeth Michael Lulu analithibitisha wazi hili. Mtazamaji, hili ni jambo ambalo mpaka sasa hivi linaacha maswali kwa mashabiki wa Elizabeth Michael, lakini pia kwa watu ambao wanapenda namna ambavyo Elizabeth Michael Lulu amekuwa akiishi. Jacqueline Wolper ni moja kati ya wanawake ambao walituahidi pia kwamba endapo kizazi kitaruhusu tu, kazi aliyokuja kuifanya duniani ni ile ambayo watu wengi mliamini kwamba hataweza kuifanya. Elizabeth Michael Lulu anakuwa mwanamke ambaye haogopi kabisa, especially linapokuja suala zima la kuzaa ama kujifungua, kwa sababu juzi kuna moja kati ya utani ambao mimi niliuona kupitia mitandao pia ya kijamii, wakati na kujulisha undani wa story na vile ambavyo vinaendelea kwa Elizabeth Michael Lulu, kwa sababu sasa hivi tayari Mheshimiwa Majizo amefanikisha jambo lake jingine, kwa maana ya ujauzito mwingine kwa Elizabeth Michael Lulu. Elizabeth Michael Lulu amekuwa akiwashangaza watu wengi kwa spidi aliyonayo kuhusiana na masuala ya kujifungua. Ni wakati ambao watu wengi wanasubiri kumuona ama kuiona sura ya mtoto wake wa sasa hivi ambaye yupo naye mdogo tu, lakini tayari Elizabeth Michael Lulu anatuonyesha akiwa na ujauzito mwingine mkubwa tu. Bah! Kweli tumeagiza tukazaliane. Kuna utani ama memes moja ambayo inatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii, nimekujuza. Kuna jamaa mpaka amesema, ameandika pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael Lulu. Nitakujuza pia namna ambavyo watu wengi wametoa maoni kwa Elizabeth Michael Lulu pale na vichambo ambavyo Elizabeth Michael Lulu amevitoa kwa wale ambao wanaamini kama mbona hajali kuhusiana na afya yake, amekuwa mtu wa kuzaa tu. Na Elizabeth Michael Lulu ametoa majibu kwa nini anafanya hivyo. Jacqueline Wolper nimemgusia hapo mwanzo, yeye ni moja kati ya kina mama ambao walitamani kujifungua kwa muda mrefu, lakini pale ambapo milango ilikubali ametuonyesha kwamba yupo tayari kiasi gani kufanya hiyo kazi. Mpaka sasa hivi ana watoto wawili, ila hatuna uhakika kama ana ujauzito mwingine, japo tulisikia upo. Ndugu yetu Elizabeth Michael Lulu kwenye utani, kuna jamaa anasema hii inanipelekea na kunipa wasiwasi, nikahisi kwamba ni uongo, wanawake huwa hawapati maumivu yoyote wakati wa kujifungua pale hospitali. Nimesema huu ni utani wa moja kati ya wadau ambao wameuandika kupitia Instagram account akisema kwamba mimi nahisi ni utani na uongo. Nyinyi watoto wa kike hampitii hard time kama mnavyotudanganya. Huko hospitali mna enjoy. Mbona mnarudi sana hospitali na unajifungua unakaa mwaka mmoja, mwaka na nusu, miaka miwili, eti unapata tena ujauzito na unafurahia. Ingali ulituambia huko huwa mnapitia maumivu makali sana. Bwana bwana, hilo embu mimi niliache. Nikurudishe kwenye peji ya Elizabeth Michael Lulu na mashabiki zake. Watu wamejaribu kutoa ushauri wakihisi kwamba Elizabeth Michael Lulu labda akajisahau kuhusiana na afya. Bana, huyu ni shabiki amejitolea kidogo tu, akaona embu mimi niwe mmoja kati ya wale milioni. Anasema, anamwambia Elizabeth Michael Lulu kwamba unaona sifa, utachoka mapema, na mbele ameweka bonge la tusi, akimaanisha kwamba Elizabeth Michael Lulu anaona suala la kuzaa watoto na kujifungua watoto kwa haraka kiasi hiki kama ni sifa. Elizabeth Michael Lulu amekuja kumwandikia hivi, anamwambia huyu dada aliandika hivi, unaweza ukaenda kumtazama kwenye akaunti yake ya Instagram, anajulikana kama Mary Edimboya, kwa maana ya kwamba MARREEYEDMBOYA. Hizo ndio spelling zake bana. Elizabeth Michael Lulu amemtaga jina lake na mbele ameandika, nikichoka mimi wewe unapungukiwa nini? Unapungukiwa vitamini gani mwilini mwako? Yaani kwa mfano Elizabeth Michael Lulu akichoka kwa hali ambayo anafanya kujifungua kwa spidi kiasi hiki, wewe kama shabiki yake unapungukiwa vitamini gani kwenye mwili wako? Kuna huyu hapa kwenye ujumbe anasema, tunakupoteza kwenye tasnia, tunakosa uhondo wako, tunakosa kazi zako kwa sababu uko bize kujifungua tu, umesahau una mashabiki hapa duniani. Sasa Elizabeth Michael Lulu anajiuliza swali moja, mashabiki na familia ni kipi kitu cha kwanza? Yaani kipaumbele cha msanii kwenye maisha yake ni kipi? Unaweza ukaniandikia ujumbe juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Elizabeth Michael Lulu wakati ambao tunajiuliza maswali. Hizi ni picha ambazo alizificha muda mrefu, ama ni kweli ni mjamzito na anategemea kujifungua tena? Jibu la Elizabeth Michael Lulu analokuuliza wewe Mtanzania mwenye maswali mengi, kama akichoka mwili wake utachoka kwa kujifungua ama kwa kuzaazaa haraka, unahisi vitamini gani itapungua kwenye mwili wako? Zungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe hapo chini. Kuja hapa Hot Chamber mezani, sisi tuifanyie kazi bana. Vitamini gani inapungua kwako? Kama una time ya kumpa hongera Elizabeth Michael Lulu, pia nafasi ni ya kwako. Wewe niambie tu nimefurahishwa na hizi habari. Nikujulishe tu kwamba mimi naitwa Samba, unachokitazama ni Hot Chamber. Baadaye nitarudi tuendelee kupiga story pamoja. Wewe ni ndugu yangu.